Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie. Mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini. Mheshimiwa, sisi wabunge tuko humu. Kuna baadhi ya wabunge wako humu hawajamaliza hata jimboni kwake kutembelea vijiji. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini na naibu wake wametembea kila jimbo katika nchi, kila kona, na wakati wenyewe ni wabunge wana majimbo yao. Wako baadhi ya wabunge wanaisha Dodoma, Dar es Salaam, kwenda kwenye majimbo yao hakuna. Mheshimiwa mmoja anataka kuzungumza hapa, mwenye kamati ya madini kwenye kamati yetu. Mheshimiwa Spika, hahudhurii vikao, ni kesi mahakamani kila siku Dar es Salaam. Na yeye mwenyewe ananiambia Mheshimiwa, kesi mpaka hela nimeishiwa. Anajijua, katoka kuchangia hapa kwa hasira, kupiga kelele kelele, lakini mheshimiwa, ukienda kwenye rekodi kwenye kamati sio mhudhuriaji. Mheshimiwa, REA peke yake tuna vijiji elfu, Tanzania tuna vijiji 12,268 viko katika kutia umeme. Leo tunazungumzia, anasema habari ya umeme kwamba wananchi hawajapata umeme nchini, labda kwake jimboni kwake. Lakini sisi tunashukuru sana majimbo yetu kule mkoa wa Rukwa na Katavi ilikuwa ni mwisho kabisa wa nchi, hatuna umeme hata mara moja kwenye vijiji vyetu, na sehemu ambazo hazina hata barabara, lakini leo amepeka nguzo na wanaendelea kufanya kazi na wananchi wanapata umeme. Hawezi kusema wizara haijafanya kazi. Mheshimiwa Heche, wizara imefanya kazi. Wewe lia na wewe, kwa sababu hudhurii vikao kila siku mahakamani Dar es Salaam, na hiyo itakukosti kwenye jimbo lako mheshimiwa. Serikali yetu mheshimiwa, hii sekta ya nishati na madini mheshimiwa, ndio itatusaidia sana. Hatuwezi kwenda kwenye viwanda kama hatuna umeme, haiwezekani. Umeme ndio nguzo kubwa ya viwanda. Huwezi kujenga kiwanda bila umeme, na serikali na umeme wa ziada na umeme ambao grili ya taifa, kwa sababu ya mkoa wa Rukwa na Katavi na Kigoma tunaomba, kwa sababu serikali inapata hasara sana kwa mafuta, ifanye jitihada kubwa sana kupeleka umeme grili ya taifa kwenye mikoa hii mitatu, kwa sababu serikali TANESCO inapata hasara kila mwezi mabilioni ya pesa kwa kutumia mafuta, kwa sababu tutaokoa, na kuna mpango kabambi wa serikali wa kupeleka umeme wa grili ya taifa kwenye mikoa yetu hivi karibuni. Serikali mpaka ifikie mwaka 2021 itamaliza vijiji vyote katika nchi hii kupelekewa umeme. Lazima tushukuru sana Waziri wa madini vile vile mheshimiwa kasaidia sana, katembea nchi nzima, kila kwenye mgodi anafika, na umesaidia sekta ya madini mheshimiwa mpaka sasa kuongeza pato la serikali. Sasa nashangaa anasimama hapa mheshimiwa anasema sekta ya madini inashindi kushuka chini. Chukua data kwa waziri, chukua data wizarani, kiasi gani kimeingiza kutokea wewe umeingia ubunge mpaka leo hii, kiasi gani cha pesa kimeingiza Wizara ya Nishati na Madini? Kiasi gani madini imeingiza? Mheshimiwa, lia na lwako. Kama jimbo langu Mheshimiwa Spika, hakuna hata kijiji kimoja kitakosa umeme mpaka mwaka 20 mwezi Juni 2020. Vijiji vyote katika jimbo la Kaskazini vitapata umeme. Sasa nashangaa wizara imesaidia sana waziri mheshimiwa. Nguzo ilikuwa tunaagiza nje, transformer tunaagiza nje, waya tunaagiza nje, kila kitu tunaagiza nje. Leo vyote vinatoka katika nchi yetu. Tumeokoa kiasi gani pesa za kigeni kwenye nchi yetu? Hatupoteza hata senti 5 kwa ajili ya mambo ya umeme. Vyote vinazalishwa katika nchi yetu na watu wanapata ajira katika nchi yetu. Tulikuwa kila siku tunaagiza nje. Leo ndugu yangu nakaa unaiponda Wizara ya Nishati na Madini hapa. Acha. Wewe badala kuwasifu, tumeingia gharama bilioni 6 kwa ajili ya mradi wa Nyerere kule. Kwa tupate umeme kuendesha na reli yetu itatumia umeme. Leo unashindwa kusupport serikali. Lia na lwako mheshimiwa. Ukiona namna ujue sasa Mheshimiwa Heche, nakuonea huruma sana rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu sana. Wewe mwenyewe unasema hali ni mbaya. Nyie mnasema smelta kujenga ni miaka 2. Mheshimiwa, chama chao kina miaka 28, hata ofisi hawana. Miaka 28. Unasema miaka kujenga smelta sawa ni nyumba ya kawaida. Wewe kujenga kiofisi tu unatumia block 3,000 na bati mheshimiwa, hakuna ulichojenga miaka 28.
Mheshimiwa Keissy,
Hakuna. Wanapanga ka ofisi pale kanyumba ka kulala mtu pale Ufipa Street Kinondoni,
Mheshimiwa Keissy,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
makaburini pale mheshimiwa.
Mheshimiwa Keissy,
Hata pakupaki gari hakuna mheshimiwa.
Mheshimiwa Keissy, kwa kweli kama kuna aibu kwa chama cha upinzani chenye ruzuku ya mamilioni, hata ofisi ya chumba na sebule, kwa kweli. Mheshimiwa Keissy, endelea bwana.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mumeshinda mheshimiwa. Hata kafu na pale Buguruni na ligorofa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Chifu ipo, changamoto zingine zichukue tu kazifanyie kazi.
Maana kuijibu itabidi tuonyeshe ofisi ilipo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Keissy, tumsubiri chifu hapa tutajie ofisi yao iko wapi. Taarifa tupatie.
Mheshimiwa, iko pale Ufipa Street, tena jina la
Mheshimiwa Spika,
Ngoja kidogo basi ili atulie alafu ongee.
Ufipa kule karibu na makaburi pale Kinondoni.
Ngoja kidogo Mheshimiwa Keissy, unataka kuonyesha ofisi ilipo. Mheshimiwa Esther, ongea.
Mheshimiwa Spika, Chadema ina ofisi na zaidi ya moja. Zaidi ya moja. Tuna ofisi kwenye kanda zetu na hatujapanga, na kwa ruzuku hiyo hiyo na tunaitumia vizuri. Tofauti yetu sisi na nyinyi, mlilisi majengo ya umma enzi ya chama kimoja.
Mwongo.
Sisi tumejenga wenyewe na tuna mkakati wa kujenga ofisi hapa makao makuu ya Dodoma, nyingine ya kisasa bila kutumia Wachina.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Naomba tusikilizane waheshimiwa. Taarifa hiyo anapewa Mheshimiwa Keissy. Mheshimiwa Keissy.
Mheshimiwa, na taarifa sipokee. Maana Sabodo mwenyewe aliweka milioni 100 wajenge ofisi, lakini hawakujenga hata msingi. Sabodo aliwapatia milioni 100, Sabodo aliwapatia. Na kwenye TV mlichangia pesa.
Taarifa mwenyekiti.
Na nyinyi kina mama mnakatwa kila mwezi milioni 1,200,000 kwa ajili zile kwenda wapi?
Taarifa. Taarifa Spika. Taarifa.
Nyinyi wenyewe mnakuja kuniambia mheshimiwa tutetee, tunakatwa hela.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa, tuendelee na changia mchango wetu nyama.
Taarifa. Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Utanipaje taarifa wakati nyewe mmeliwa hela za Sabodo mmezili?
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Dr. Mollel, naomba tusikilizane. Dr. Mollel tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nilitaka kumpa mzee wangu mzuri sana mzee Keissy taarifa kwamba asipate shida, aendelee na msimamo huo huo, kwa sababu mwenzetu pale amepata kile cheo. Alianzisha harakati ya kudai bilioni 13 ambazo hazionekani za Chadema. Kwa hiyo mwisho wa siku akaongwa hicho cheo, ndio sasa hivi anapambana kukitetea ili asiendelee kudai bilioni 13.
Mheshimiwa Esther, wewe ni chief whip, unajua taratibu. Unajua taratibu kwamba taarifa hiyo anayepewa ni Mheshimiwa Keissy. Kwa hiyo mwache mwenye taarifa yake kwanza aipokee au aikatae anayepewa taarifa. Kwa hiyo tunarudi kwanza kwa Mheshimiwa Keissy aliyepewa taarifa. Mheshimiwa Keissy,
Mheshimiwa, napokea taarifa kwa sababu CUF ana ofisi Magomeni inajulikana gorofa pale
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu,
Buguruni. TLP wana ofisi pale Magomeni, NCCR wana mtaa wa Pangani.
tunaruhusu hii nyumba ya Watanzania inafanyiwa hivi?
Sasa ndugu zangu, ile ofisi ya pale jina la Ufipa lile makaburi ndio ofisi yako.
Watu wanazungumza.
Hamna wana ofisi nyingine makao makuu iko Ufipa. Vijana wa Ufipa. Mheshimiwa, mimi naendelea mchango wangu kuhusu nishati na madini mheshimiwa. Basi nipoteze muda.
endelea. Mheshimiwa Keissy. Endelea, endelea, ongea na spika.
Mheshimiwa, Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Nishati na Madini inafanya kazi na inajitahidi katika nchi hii.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika. Kuhusu utaratibu.
Tulikuwa kwenye giza kwenye vijiji vyetu vyote katika nchi hii, lakini wanajitahidi na itafika mwaka 2022 hakuna hata kijiji kimoja katika nchi kitakosa umeme. Ni vijiji vyote vitawaka umeme. Hakuna hata kijiji kimoja kitakosa umeme. Mheshimiwa, hawaelewi. Waende mwambao ziwa Tanganyika ambao hata barabara hakuna, lakini leo nguzo zinakwenda na wananchi watapewa umeme na wananchi wanashukuru sasa serikali, na mtaona mwenyewe mwaka wa uchaguzi, ndugu zangu, umeme utatupa kura kwa kishindo. Umeme utakuwa ndio miongoni wa kusema sisi tutakuwa kifua mbele kutetea kura zetu katika mwezi wa Oktoba ni umeme katika nchi yetu. Hamwezi kuyumbisha wananchi. Walikuwa ni shida. Mimi mwenyewe wakati tunaweka umeme katika kijiji cha Kirando, mheshimiwa, hao wa Chadema walisema haiwezekani, labda umeme utoke DRC Congo kwenye kampeni Chadema hawa. Lakini leo ni ajabu, wanaona umeme unaweka Kirando na wameona ni waongo. Wenyewe kazi kuzusha ni vitu vya uongo. Anaweza kuambia dhahabu akamwambia shaba ukaamini. Sasa ndugu zangu, tuwe wa kweli. Leo ndugu zangu, nyie umeme kwenye vijiji vyenu karibuni vyote vinawaka umeme. Hakuna hata kijiji kimoja. Kaskazini huko mnakotoka nyie ndio mlianza kupata umeme. Mkajiona nyie ndio safi. Sasa tunagawana kasungura kachache kila kona. Kwa hiyo ndugu zangu, msitonie wivu, na 20 inayokuja Oktoba mtaona matokeo. Nyenye mkipita huko, mheshimiwa, ukipita huko wanaona kila kitu kijiji kinang'aa. Leo ukipaa kwenye ndege mzee atakwenda porini unaona kijiji kinang'aa kwa umeme. Sasa ndugu zangu, tuangalie mabadiliko yalivyokuwa miaka mitano hii mitano hii mine mine.
Hakuna vijiji tumeweka umeme zaidi ya 8,500. Anatoa tarakimu 2,800 ndio sijui ni kaya sijui manyumba, ala eleweke hesabu yake mheshimiwa, kama ulivyomwambia. Somo la hesabu mzee halidanganyiki. Hesabu haidanganyiki wala njozi kuamini. Mkoa wa Rukwa tu anazidi hesabu wenye umeme hizo nyumba zako. Ina maana nyumba 460,000 ndio zina umeme katika nchi kwa hesabu yake mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Keissy. Asante sana.
Nyumba 4,600 ndio zina umeme.
Asante sana Mheshimiwa Keissy.
Wakati kila kona nchi kuna umeme, kila kona.
Mheshimiwa Keissy, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Naomba inatosha, muda wako umeisha.
Nashukuru sana.
Kwa mahitaji ya nguo nzuri na za kisasa kutoka Uingereza na Uturuki, basi suluhisho lako ni Emmanuel's Elegant Wear. Sisi ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume aina zote. Kwa upande wa wanaume tuna suti kali, mashati original na viatu vya kijanja, na kwa upande wa wanawake tuna suti kali, magauni, pochi na viatu vya aina zote kwa mwonekano wa kitofauti. Usisite kututembelea ofisini kwetu, duka lipo Mikocheni kwa Warioba, Kida Plaza, na maduka yetu mengine yaliyopo Samora na Mkwepu karibu na TRA na Samora NHC House. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 255 222 132 581 au 255 222 111 040. Emmanuel's Elegant Wear, dress well for less.